Watasubiri sana. Dar es Salaam watasubiri sana, Yanga Africa watasubiri sana. Simba ipo vizuri na kesho ni uhakika. Na tarehe 25 Kigoma uhakika, Mzee Mpili mwambie hawai kule. Lakini tayari tushamzimisha huyo. Mimi ndo Mzee Mpili wa Dodoma Jiji hapa.
Mzee Mpili wapi?
Dodoma Jiji.
Waambie hao.
Mimi ndo Mzee Mpili wa Dodoma Jiji hapa, kesho Yanga anakufa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni jiji la Dodoma na huu ni uwanja wa Jamhuri. Hapa kulikuwa na press ya makocha wa Young Africans pamoja na Dodoma Jiji. Nimemkuta Mwamba amevaa jezi ya Simba kwenye press ya Yanga na Dodoma Jiji. Atatuambia ni nani? Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina lako nani?
Naitwa John Mani Dog.
Mandog. Hilo ndo nimelishika Mandog.
Ya.
Si unajua tena.
Ndio.
Wewe uko hapa, naona maandalizi ya mechi za kesho ambazo ni Dodoma na pamoja na Young Africans.
Dar es Salaam Yanga. Ndio.
Wewe vipi tena umepiga lunyas namna hii?
Hapa sisi kesho kwa Dodoma hapa nadhani Yanga hawezi kutoka hapa kwa Dodoma Jiji.
Wewe Dodoma Jiji hapo.
Ya. Mimi ni Dodoma Jiji. Na hapa ndo tunawasubiria Dar es Salaam Yanga Africa, lakini kwa kesho hawezi kutoka.
Nani hatoki?
Dar es Salaam Yanga Africa.
Yanga hatoki.
Hawezi kutoka kwa Dodoma Jiji.
Mtu anaweza akajiuliza kwamba hii ni mechi kama nilivyosema mtazamaji kwamba hapa ni mechi ya Yanga na Dodoma Jiji. Lakini Mwamba amevaa Simba. Uko proud kiasi gani kuvaa jezi ya Simba ili hali hapa ni mechi ya Yanga lakini Simba tayari mmekwisha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Hii ni jezi tu kama jezi. Maana wengine wamevaa jezi za Dodoma Jiji, wengine za Yanga. Kwa hiyo usishangae sana kuvaa jezi ya Simba mnyama. Huyu ni mnyama. Na tumekuja tunawakilisha mnyama, tupo upande wa Dodoma Jiji. Hapa kesho Dar es Salaam Yanga Africa atoki.
Mechi yako umeshaicheza kule Dar es Salaam, maana unacheza za wengine.
Mapema sana, mapema sana.
Nipe matokeo mechi ya kesho ya wewe.
Ya kesho mapema sana, na Mungu anakufa kule.
Ngapi?
Tatu.
3.
Tatu.
Lakini Namungo inasemekana Namungo pia wana element za usimba Simba. Wewe unazungumziaje au kila mtu anapambana hali yake? Kwa sababu Namungo mnaweza mkaangalia upande wa pili.
Vijana wetu wale. Sawa kabisa. Sisi tuna uhakika. Hamna shida kabisa.
Watani wenu wa Young Africans waliambiwa kwamba msimu huu watakuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini cha ajabu ninyi tayari Simba mmekwisha kutoa hilo kombe la ligi kuu na tayari mnataka tena kutoa la FA kama mtaweza kule Kigoma. Unasemaje? Unaweza ukawatumia neno gani?
Watasubiri sana. Dar es Salaam watasubiri sana, Yanga Africa watasubiri sana. Simba ipo vizuri na kesho ni uhakika. Na tarehe 25 Kigoma uhakika, Mzee Mpili mwambie hawai kule. Lakini tayari tushamzimisha huyo.
Kwa nini Mpili anatajwa sana kuhusu Yanga? Asitajwe kocha wa Yanga, asitajwe kapteni wa Yanga?
Mpili muongo, Mzee Mpili yule muongo. Muongo yule. Yule kashakula zake shavu. Aendelee kupiga zake maepo lakini atulie.
Anaingia dili kubwa sana, kuna matangazo anafanya na slogan yake anasema mimi nina watu. Inawatisha kiasi gani nyewe nani Simba Sports Club neno kwamba sisi tuna watu?
Hamna, muongo, muongo. Hapana, muongo mzee, muongo. Kama ana watu kesho Dodoma atakiona cha moto hapa. Na hapa Dodoma kuna watu, mwambie.
Mbona hajaja afu?
Anatujua Dodoma vizuri, Dodoma Jiji anaijua vizuri. Wewe si uliona mwenye Arusha?
Arusha pale.
Na kule nanili tu waleta vigisu vigisu, lakini Arusha yenyewe alikuwa anafariki Dar es Salaam.
Kwa uko proud kiasi gani unahisi kwamba Yanga hatapata matokeo? Yanga amekuja na consistency.
Hapa hawezi kupata matokeo. Yaani kesho anafunga nanili game ya mwisho, anakutana na kipigo, kipondo.
Kuelekea kombe la FA pale Kigoma, Simba kama Simba mnaonekana mlipigwa kimoja na Zawadi Mauya pale. Amekuwa star sana Mauya baada ya kuifunga Simba. Hata kama Yanga walipaswa kumwacha, lakini kwa ile goli moja kwenye usajili lazima utamuinclude, na tayari amepewa nguvu na kupewa jezi namba 8 ya Haruna Niyonzima. Yanga wamemwaga Haruna Niyonzima. Nyie Simba kuna marejendeli wengi sana wamepita pale Simba. Kama shabiki wa Simba, unafikiri kuna haja ya Simba kuiga chochote?
Ile waga ipo, hiyo inatokea tu kwa sababu Haruna mwenyewe ni kijana wetu sisi.
Nani?
Kama Haruna Niyonzima, wewe unavyojua Haruna Niyonzima. Tukawapa wenzetu wale pale, kwa hiyo kama amua kuacha staafu au kupumzika au akamalizia huko katikati, yeye yao ni mambo yake tu, na zile shangwe si kawaida. Sasa sisi tuliochukua ubingwa tufanyeje?
Kwenye swali la msingi kwamba Yanga wamemwaga Haruna, Simba mna chochote cha kujifunza kuaga watu walioitumikia Simba kwa heshima?
Wapo wengi. Wapo wengi. Tutawafanyia wote. Wapo wengi.
Wachache labda baadhi yao.
Ay.
Unafikiri nani ambaye Simba anatakiwa afanyiwe kitu ambacho yani alitumikia Simba kwenye career? Najua kwa umri wako kuna watu hukuwaona nyuma, uliwasikia tu.
Ndio.
Kwa hao uliowaona wapo wengi hapa katikati hawa kina Pawasa na wengine wengine.
Bwana mimi bwana hao kina Pawasa sihusiani nao, lakini kama Chama anaondoka hivi. Baba ni kama kawaida sherehe muhimu yani.
Unataka Chama kitaka kuondoka afanyiwe sherehe kama nini?
Sherehe wawa George Onyango mtu katili. Nixon.
Miquissone.
Nixon bana yule mtu hatari yule, lazima umchinjie kuku, mbuzi, nini hata ng'ombe tu kama baba tunaweza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wanakabumbu wanaokutazama, labda ni nini timu yako ikitokea inapata ubingwa kule wa FA kule Kigoma?
Mimi nitafurahi tu kwa sababu ni matokeo. Mpira ni matokeo.
Kuna urahisi wowote kuifunga Yanga nyie Kigoma?
Uhakika.
Okay.
Uhakika.
Basi nikushukuru sana, tukumbushe jina lako tena.
Naitwa John Mandi Dogi, ni mkazi wa Dodoma.
Dodoma. Na Dodoma Jiji vile.
Ya. Ni Dodoma Jiji.
Bwana fresh mwana. Umetisha sana.
Mimi ndo mzee mpili wa Dodoma Jiji hapa.
Mzee Mpili wapi?
Dodoma Jiji.
Waambie hao.
Mimi ndo mzee mpili wa Dodoma Jiji hapa. Kesho Yanga anakufa.
Bwana fresh bwana.
Asante sana.
Asante sana.